Sikiliza hapa.
Listen here.
Yesu Kristo maisha yake yote yana ramani.
Jesus Christ, his whole life had the map.
Biblia inasema akazaliwa Bethlehem.
The Bible says he was born in Bethlehem.
Wale wakuhani wakasema imeandikwa katika Bethlehem ya Uyahudi.
And those priests said, it is written in Bethlehem of Judea.
Yes.
Soma.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Na wewe Bethlehem katika nchi ya Yuda, wewe sio mdogo tena katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Haleluya.
Amen.
Bethlehem inadharauliwa,
Bethlehem was despised.
lakini ghafla inaambiwa wewe sio mdogo tena,
But suddenly you are told, you are not least
Yes.
wewe sio mdogo tena.
anymore. You are not least anymore.
Kuna wengine ulipozaliwa kwenye familia yenu haikutakiwa kuwa maskini tena kwa ajili yako, haikutakiwa kuwa chini tena kwa ajili yako, haikutakiwa kuwa familia ya mateso tena.
Others, when you're born in your family, it was not supposed to be poor anymore for you. It wasn't supposed to be down anymore for you. It wasn't supposed to be the family of suffering.
Ramani yako ulipozaliwa kuna mpango.
Your map, when you're born, there was a plan.
Anasema
Yes.
He says,
wewe sio mdogo tena
you are not least
Yes.
katika wajumbe wa Yuda,
anymore among the prince of Judea. Wow.
kwamba katazaliwa katoto kwenye nyumba ya Yakobo, na wakati kamezaliwa kakaanza kuota ndoto kulingana na ramani iliyo ndani yake.
That the child in the house of Jacob, and while the child is born, began to have dreams according to the map that was in him.
Wengi mnaota hata mambo mengi sana ambayo ni mema kabisa, lakini hauyaishi.
Many you are dreaming even many things, what you think of it, but you don't live them.
Lakini yale unayoyaota ndio ramani yako.
But what you are dreaming are your map.
Nanielewa?